Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Vyama vya wafanyakazi na kijamii nchini vimetakiwa kutoa sehemu ya mapato yao na kuelekeza kwenye mafunzo ili kuboresha utendaji kazi wa wanachama wake. Akizungumza katika sherehe za kuhitimisha mafunzo ya ufundishaji wa vitendo yaliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la HELVETAS kwa walimu wa mikoa ya Kanda ya Kati, Tabora na Shinyanga, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya msingi Dr. George Jidamva amesema kufanya hivyo ni sawa na kutoa gawio kwa wanachama wa vyama hivyo.
HELVETAS wakaja na chama cha walimu wakaja, wakasema sisi ni wadau, tuko pamoja, tunataka kuleta dawa kwa ajili ya kutibu ujifunzaji wa somo la hisabati. Hakuna mtu ambaye alikuwa na moyo mgumu wa kuwapokea wadau hawa. Sisi tuliwaambia tunafungua mlango, karibuni sana, tujadiliane, tukubaliane namna ya uendeshaji. Kwa hiyo nawashukuru sana kupitia manager, nawashukuru sana HELVETAS, lakini kupitia katibu nawashukuru sana sana chama cha walimu kwa kutoa gawio. Mashirika ya umma yanatoa gawio kwenye serikali kuchangia uendeshaji wa serikali, lakini hawa wametoa gawio kwa walimu kupata mafunzo. Ndio vyama tunavitaka. Hatutaki tu vile vyama ambavyo vinapiga tu kelele. Tunataka vyama ambao pia tunaona mchango wao katika kuendeleza sekta ya elimu. Kwa hiyo mimi naomba sana salamu hizi mfikishie katibu mkuu kwamba kupitia mchango huu ambao ameutoa, sisi tunahesabu kama serikali kama naye ametoa gawio kwa walimu wake ambao ni wanachama wa chama chake.
Naye mratibu wa mradi huo Donation Marusu amesema mafunzo hayo ambayo yameshirikisha wakufunzi wa chuo cha ualimu cha Bustani Kondoa, Mpwapwa, Kinampanda, Ndala na Shinyanga unalenga kuwaongezea ujuzi walimu ili kuongeza ufaulu kwa kuwafundisha walimu hao mbinu bora ya kutoa maarifa kwa wanafunzi.
Lengo kubwa ni kumlenga mtoto wetu. Ili mtoto aweze kufanikiwa, lazima tulenge kwenye chanzo cha maarifa. Wanaosababisha mtoto apate maarifa ni walimu wetu. Mpango wetu unajikita katika kuangalia mbinu shirikishi, kuhakikisha mtoto anachukua nafasi ya pekee katika kujifunza. Mtoto hawi tu wa kupokea maarifa, kumbe yale maarifa ya mtoto yawe chachu ya kuendelezwa katika kujifunza. Ndio lengo kubwa la mpango wetu. Lakini ili tuweze kufanya hayo yote, lazima tuangalie ni nani anayewawezesha hawa watoto. Anayewawezesha hawa watoto ni mwalimu. Kama mwalimu atakuwa hana mbinu sahihi au hana maarifa ya kutosha, matokeo yake na yule mtoto atawezeshwa katika hali isiyokuwa na ubora unaotakiwa. Mpango wetu unataka mtoto aweze kusimama na unaendana na mikakati ya serikali ambayo inataka sasa tuangalie umahiri zaidi, competence based, umahiri zaidi na sio kukariri au kukaririshwa.
Mheshimiwa Margaret Sitta, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa mradi huu, anaiomba serikali kuupa nguvu mradi huu wa SIT ili uweze kuwafikia na kuwanufaisha walimu wengi zaidi nchini.
Tunahitaji msaada wa serikali kuliangalia swala hili na kuona jinsi gani serikali inavyoweza kuingiza katika miradi mingine kusaidia kuwezesha haya mafunzo tuliyoyapata hapa ya maana na ya msingi yaenee katika mikoa yote. Kweli sio kweli? Yeah. Kwa hiyo pamoja na jitihada yote ya chama cha walimu na HELVETAS na wenzetu kutoka Uswisi huko, bado tunarudi kwenu nyinyi kama wazazi wetu wanaotengeneza sera na wanaosimamia utekelezaji, muone jinsi gani ambavyo mnaweza kusupport, yani kutoa uwezo zaidi kwa HELVETAS na chama cha walimu ili mafunzo muhimu kama haya yaenee kote. Mimi naamini kabisa kama angetoka mmoja kutoka Mtwara hapa angelia, kwa nini kwetu hakuna?
Agata Rebete ni miongoni mwa wakufunzi wa mafunzo haya kutoka Afrika Kusini. Yeye anatoa wito kwa walimu wa Tanzania kuona umuhimu wa kujiendeleza, huku washiriki wa mafunzo haya wakieleza namna yalivyowabadilisha na kuwaongezea mbinu za ufundishaji.
Being a teacher, you learn your whole life.
Ukiwa mwalimu utajifunza maisha yako yote. Huwezi kuacha kujifunza, kamwe huwezi kuacha. Mwalimu bora ni yule aliye tayari kubadilika na kutafuta cha kujifunza.
Those who are willing to say, I always got something to learn.
Katika mafunzo haya tumejifunza mengi mengi, lakini kwa uchache nimejaribu kuona haya. Kwanza tumeona umuhimu au faida za kutumia mbinu kwa vitendo, lakini pia tukiona kutumia zana kama katika kujifunzia na kufundishia ni namna kubwa sana ya kufikisha maarifa kwa mtoto kwa haraka sana.
Kwa upande mwingine, somo la hesabu lilikuwa linaonekana ni somo gumu sana hata kwa walimu ambao ni walimu tarajali ambao tunaenda kulifundisha somo hilo mashuleni. Pia hata kwa wanafunzi ambao tunawafikia kule mashuleni ni somo ambalo limejengewa dhana kwamba ni somo gumu, lakini kutokana na mafunzo ambayo tumeyapata, mafunzo ya wawezeshaji wetu wa SEET, tumeweza kuona kwamba somo la hesabu sio kwamba ni somo gumu, lakini ukitumia mbinu mbadala, kwa mfano kutumia mbinu ya vitendo vingi, tunaweza kurahisisha somo hilo na kuweza kuliona ni somo la kawaida ambalo tunaweza kufaulu na kuweza hata kulifundisha kwa viwango vingine vikubwa zaidi, somo hilo likaweza wanafunzi wakaweza kulifaulu na kufanya vizuri hata katika mitihani ya taifa.
Mradi huu wa SEET umeingia katika mikoa ya Kanda ya Kati, Tabora na Shinyanga baada ya kupata mafanikio katika mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro, ambako mradi huu uliwapa mafunzo walimu bobezi 6612 kutoka katika shule 1800.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.